Tuna malalamiko yetu kama watangulizi wangu walivyotangulia kuongea ya kuhusu uchaguzi wetu wa viongozi wa wilaya ya Kigamboni. Nafikiri taarifa zote katika ngazi ya wilaya wanafahamu sisi tunataka nini.
Nyinyi mnachokitaka nini?
Sisi tunataka nini?
Isipotekelezewa fanya nini?
Sasa basi, sisi leo tumewaita, wametuita tukutane nao Longoni Beach. Na kweli tumeitika viongozi wa vilabu vyote ambavyo tunaona uchaguzi unaenda sio, lakini hawakutokea. Tumewapigia simu na hata taarifa walipozitoa wamezitoa nje ya muda, tumeshakaa sana zaidi ya lisali moja mbele. Sasa ombi langu viongozi wa wilaya kupitia afisa utamaduni na afisa michezo, sisi ni wana michezo na huu mchezo sio kama michezo mingine ya wenzetu kwamba mpira wa miguu wanalipwa na nini, lakini sisi hatulipwi. Ila mmetuambia tufuate sheria, hatuwezi kukimbia tu barabarani, hatuwezi kuwa na vikundi tu bila kusajili. Tumeshasajili, tumefanya kila kitu. Sasa hili swala la uchaguzi, kwa nini hawataki kutusaidia? Wanatuwekea viongozi ambao sisi hawapo kwenye chama, na kama wapo ni wale ambao wanaokota okota. Sisi wenyewe watembea barabarani, kwa nini tusishirikishwe kwa ngazi zote mpaka hii sasa tulipo? Sasa ombi langu moja au mawili katika hili. La kwanza, naomba mtusikilize, muitishe uchaguzi, muitishe tena kikao hata ikiwa kesho. Hizi tu mbunge wetu,
Kafanya nini?
we mbunge bana, Mheshimiwa Ndugulile, sisi wewe tumekuchagua sisi, na wewe ndo tumekuchagua sisi katika jimbo hili. Inapotokea jambo letu na sisi ututendee haki kama tunavyokutendea wewe haki. Mheshimiwa Ndugulile, wewe ndo yani wewe ndo kiongozi wetu katika sisi hao wengine sijui nani wameletwa, lakini sisi tumekuleta wewe, sisi ndo tumekuleta hapa Kigamboni. Tukisema sisi hatukutaki utakuwa umetoka nje. Lakini kwanza hili hapa hili swala hili nafikiri naomba ulivunjie, yani ufanye kila linalowezekana. Unafikiri wewe una uwezo wako mwenyewe binafsi. Sisi unapoanza kutukutana na masuala, tunakutana sehemu nyingi sana na wewe, kwenye mipira, kwenye nini, kwenye nini, lakini hili leo hujatutendea haki. Sisi sijui wewe una lengo gani na huu mchezo, lakini sisi tunakuomba tafadhali. Tunakuomba tafadhali. Sisi hatutaki mtayasio aje nani aje nani, kwanza tunaanza na wewe. Maana wewe ndo sisi ndo mabosi zako sisi. Sisi ndo mabosi zako. Kama una kitu chochote ambacho unaona kielewi, kutana na sisi utueleze, sisi tutakusaidia. Sio swala tu, yaani hili swala unalijua na unalisikia, lakini hujaanza hata kupiga simu wapiga viongozi wetu au kikundi chochote, hata kukutana sisi unatuona kila siku barabarani, usingetusimamisha ukatuuliza kuna tatizo gani? Umekaa kimya. Sisi hatuna imani na wewe.
Kwa majina naitwa Ramadhani Disiku, ni afisa habari wa Umoja wa Jogging Kigamboni. Tuko hapa leo kuelezea changamoto iliyotukuta leo sisi kama wana jogging au sisi wana umoja ambao tunaunda vilabu vya jogging Kigamboni, hususan kwenye swala la uchaguzi. Tulipeleka maombi yetu ya kukutana na afisa habari, afisa michezo ambaye mwenye dhamana ya kusimamia uchaguzi wetu wa viongozi wa chama cha jogging wilaya, na lengo ni kwamba tukutane nao tuwaelezee zile shida ambazo mpaka sasa tunashindwa kuzitatua, lakini tumeshindwa kufikia huko kwa sababu juzi tulipeleka barua kwa afisa michezo, tukamkuta afisa utamaduni, tukampa barua yetu, tukapeana maelekezo, tukampa na muda wa kukutana ambao ni leo Alhamisi saa 6 mchana. Tukaondoka tukawa tumekubaliana na barua tukiwa tumeiacha kwake na akatuahidi kama anakuja. Jana tukapiga simu kwa kutaka uthibitisho zaidi, akatuambia tunakuja, na sisi tukawaambia ndugu zetu wanachama wenzetu kwamba afisa utamaduni atakuja, tutaongea ili tuweze kumaliza tofauti, tuijenge Kigamboni katika jogging. Lakini haikuwa hivyo. Leo asubuhi pia tumewasiliana naye, yule mwenzangu ambaye nilikuwa naye pale amempigia simu afisa utamaduni ambaye tulimkuta ofisini, Tukamwelezea kila kitu, changamoto kuhusu safari ya kuja, akasema tunakuja, nyie tangulieni. Kwa hiyo tumekuja, lakini sasa tumefika huku tumekaa muda mrefu mpaka saizi nafikiri saizi saa 9 saizi hajatokea, ila tukampigia tena simu akatuambia kwamba bana yeye afisa michezo amesafiri, ila yeye afisa utamaduni ambaye tumemkuta pale kwa sababu ni mgeni amekuja juzi hawezi kulisimamia hili swala. Kwa kwamba wametuambia sisi kwamba tukae tujadili kile tulichotaka kujadili, tuandike muhtasari tupeleke. Lakini sasa sisi tumeshindwa kujadili kwa sababu sisi tuliwaita wao, sio tujadiliane sisi kwa sisi.
Na naomba kurudia kidogo, aliyekwambieni kwamba nendeni kwa nitakuja ni nani?
Afisa utamaduni ametuambia kwamba tuje, yeye atakuja badala ya manake sisi tutangulie kwenye kikao ambako tumekubaliana Rongoni Beach. Baada ya hapo yeye atakuja yeye, kwa sababu sisi tumeenda pale kutaka msaada, pale hatujamfuata mtu, tumefuata kiti. Manake tungemkuta afisa michezo au afisa utamaduni, wote wanahusika na masuala yetu ya jogging, kwa hiyo wangetusaidia kwa kile ambacho tunakilalamikia. Akatuambia
Kama kuna kaimu